Yes, bwana mambo vipi? Hii ni The Pod Chat Season 1 na mimi ni Chris J, lakini leo niko na mgeni ambao watu wengi wanatamani sana kumuona baada ya kutamba sana mitaa ile ya TikTok lakini pia na Instagram, na huyu si mwingine ni Mr. UK. Mambo vipi kaka?
Kama kawaida ndugu yangu.
Salama.
Mia mia.
Bwana, nimefurahi sana kukuona leo.
Ya, nashukuru sana pia kunikaribisha hapa.
Zile pilika pilika za mitandao ndio imenifanya mimi nikuite.
Ya, najua.
Hivi unafanyaje fanyaje hizo pilika pilika kakao?
Ndo kazi yangu, kwa hiyo ni lazima niwe na kurupuka nazo hivyo hivyo.
Unajua kugombana na watu mtaani.
Ah, ni vitu vinatokea, vipo. Vipo vinatokea mara nyingi sana. Ila sio mtaani, ni kazini.
Sawa. Yeah.
Yeah.
Sasa Mr. UK watu wengi wanakufahamu kama Mr. UK huko mitandaoni, lakini hawafahamu Mr. UK ametokea wapi, historia yake ni nini, kwa sababu una mashabiki wengi sana nadhani.
Yeah.
Sasa nadhani wengi leo wangetamani kukufahamu kwamba Mr. UK tunayemtamani sana kumsikia. Mr. UK ni nani, ametokea wapi, amezaliwa wapi?
Ah, yeah. Mimi kwanza mimi ni kijana wa Mbeya. Sawa. Nimekulia Mbeya, nimetokea Mbeya. Kabila langu mimi ni Msafwa wa Mbeya kabisa. Na nimekaa Mbeya almost miaka 18. Ndo nikaja Dar es Salaam na sasa hizi almost naenda miaka 25.
25. Ah, muda umeenda. Sasa hebu nipe historia kutoka Mbeya. Mbeya, historia yako kwamba mara ya kwanza mimi naenda kukanyaga jiji la Dar es Salaam. Ilikuwaje? Walikuchangia nauli watu wa kijijini?
Hamna, mimi nashukuru Mungu kwanza, shauti ziende kwa wazazi wangu kwa sababu walipambana kiasi cha kuniondolea ugumu mimi wa vitu ninavyovihitaji kuvipata. Kwa ule muda mimi sababu ya kuja Dar ni kusoma. Obviously, na haikupingwa na mtu yoyote wala haikuwaga na ugumu mimi kuja Dar. Ni jambo tu ambalo sikia umemaliza nenda kasome chuo Dar, na mimi ni sawa, Dar ni sehemu yenye opportunity nyingi. Acha niende nikapambane nikasome. Yeah.
Ukaja Dar.
Kwa mimi haikuwa ugumu kabisa, hata wakati nakuja Dar nilikuwa nishakuja mara nyingi sana kutembelea familia. Kuna ndugu zangu walikuwepo huko. Kwa hiyo Dar mimi kwangu hakikuwa kitu cha ajabu sana kuja, lakini nilikuwa nimekuja huko kwa ajili ya kusoma na nikamaliza shule nikaona directly niendelee kukaa Dar.
Naam, Mr. UK, mpaka sasa hivi una elimu kiwango gani cha elimu yako?
Mimi na professional marketing and public relation.
Marketing and public relation.
Yeah.
Okay, sasa kutoka kwenye marketing mpaka hapo ulipofika kuwa the best TikToker among one of the best TikTokers in Tanzania.
Ngoja kwanza. Usiseme the best TikToker.
Content creator.
Yeah.
Umenikosoa hapo. Yeah, kutoka kwenye marketing tena the professional na degree yako kabisa mpaka kuwa the one amongst the biggest content creators Tanzania.
Yeah.
Kipaji chako ulikigundua lini?
Cha kwanza mimi nahisi kupenda kitu unachokifanya. Mimi hapa ni kweli nimesoma vizuri na wazazi wangu wamenisomesha kwa moyo wote. Lakini mimi nilikuwa napenda kujiona kwenye video. Since sijajua Instagram, since sijajua kama kuna kitu, kulikuwa kuna Facebook kipindi hicho haipost hata video. Lakini mimi naweza hii simu yangu ninayotumia hapa sasa hivi nimebadilisha na simu yangu ambayo ina ile account yangu ya Google nini ile? Somebody, Google something ya Google Photos na hivyo.
Google Photos.
Kuna video za 2009 ambazo nilirekodia kwenye Nokia Ash.
I say.
Sawa. Kwa ni kitu ambacho mimi nilikuwa napenda kukifanya since niko la 7 sijui la ngapi, simu ya mama. Umeelewa? Lakini ilikuwa ina hizo information. Mimi kwamba ni kitu ambacho nilikuwa napenda, even if nilikuwa nikirekodi hiyo video sijui nitaiposti wapi. Lakini nilikuwa napenda nikisha rekodi nijione.
Ujiangalie.
Naweza nikakaa nikasikia Chidi Benz kaongea interview nikaiigiza kuiongea vile vile, nikaona hivi.
I say.
Kwa ni kitu ambacho nilikuwa napenda mpaka nimefika kutoka hapo nikaja nikaingia, wakati naingia chuoni sasa nadhani ndio kulikuwa tayari zimeanza kufunguka hizo opportunities za mitandao. Kwa mimi pale moja kwa moja nilikuwa nimeanza Instagram, lakini what's bad, Instagram ilikuwa ni ngumu sana kupenetrate kwa kipindi hicho, ni mpaka uwe na jina then ndio uende, au uwe na support ya watu wakubwa wa kutambulisha kwa watu, watu wakupokee.
Uende mtaani. Wakupeleke mjini.
Kwa hiyo mimi hiyo support sikuwa nayo, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwangu.
Kwa hiyo kwenye game Mr. UK ni kitambo sana kwenye game.
So kitambo, kwa sababu niseme tu kwenye game, niseme labda miaka 3.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi na miaka mingapi umesema takriban kwenye game?
Kwenye game miaka 3.
Miaka mitatu.
Ambayo iko serious.
Miaka mitatu uko serious. Sasa unaikumbuka labda tuseme challenge yako ya kwanza ambayo imekufungulia njia?
Challenge yangu ya kwanza ambayo imenifungulia njia. Naikumbuka.
Ilikuwaje hiyo moment ambayo unasema okay, na mimi ndio Mr. UK umejitambua sasa hapo?
Ziko nyingi, lakini ambayo ilionyesha nuru kubwa, nadhani hiyo inajulikana na watu wote. Nilifanya mimi na Kilidio. Ilikuwa ni ya mwanamke alipewa gari Mlimani City pale, alikuwa na graduate, akapewa zawadi ya gari na mpenzi wake, lakini akashindwa kutaja jina la mpenzi wake. Kwa hiyo ile pale ili blow up Tanzania nzima. Yaani Tulikuwa tumekaa ndani hivi tumeiposti mida ya saa 12 kwenye Instagram, lakini ndani ya dakika 5 tunaona video ina viewers 50,000.
Ase, dakika 5.
Dakika 5. So we was like shocking, Instagram imeharibika au ni nini? Mbona hizi viewers zinakuja kama maji dakika 5?
Kama vile imeboost.
Yani it's like hata sisi wenyewe tulikuwa tuelewi. Mimi kwa sababu wakati tunaposti nilikuwa nyumbani kwa Kiredio. Mpaka naondoka pale video ilikuwa tayari na 200,000 usiku mmoja. Simu zinapigwa chafu.
24 hours.
Yeah, sikwambie mtu. Simu zinapigwa chafu. So since pale nikaona okay, kumbe this kind of being trained, kuwa trend, kuwa namba moja, kusikilizwa na kila mtu sio kitu cha watu fulani. Kila mtu anaweza kafanya na kinaweza kikatokea.
Ase.
Yeah.
Baada ya kufanya hizi challenge zote ambazo umefanya ndani ya miaka yote hii, kuna mafanikio gani ambayo umeyapata katika kutengeneza content creating?
Kitu cha kwanza, mafanikio makubwa ni kwamba naweza kuanza kujitegemea mwenyewe. Cha kwanza. Cha pili, naweza nikamsaidia mzazi wangu popote anapohitaji. Siwezi ni, yani, sidhani kama kuna shida ambayo niambia nikashindwa kuisaidia toka nimeanza kuwa kwenye hii position ya kuwa content creator.
Content creator.
Umeelewa? Ni kile kitu tu kwamba sikiliza, subiri labda 2 days, after 5 days I'll get it, na naipata through this.
And you get it, yeah.
Kwa hiyo mimi mafanikio makubwa nayo I'm proud of ni kwamba I can solve. Unajua tupo kwa ajili ya kupambana kwa watu tunaowapenda. Kwa hiyo it's good kwamba mafanikio niliyopata naweza nikawasaidia watu tunaowapenda.
Watu wengine.
Yeah.
Yeah. Kwenye mafanikio hapakosekani challenges ambao ni changamoto. Tangu umeanza kupata hizi mafanikio yako, je, ni challenge gani ambazo umepitia kama Mr. UK katika kazi ya kufanya content creating?
Blaza, kutokukubalika na watu ambao una expect watakukubali.
Yaani kaka, hebu subiri kwanza. Una followers wengi unajua 1 point something million.
Yeah. I know, I know, I know.
Nategemea kwamba wewe sasa hivi ukipita Tanzania watu wanakukubali. Sasa ukisema hawakubaliki.
Ni kweli unakubalika na watu wanakukubali, ni mashabiki zako, lakini kuna watu sometimes you need some people who need to respect you.
To push up, yeah.
Yeah, unajua eh? Sasa katika changamoto ambayo ilikuwa kubwa na nahisi saizi inaenda na breakthrough ni kukubalika na watu ambao wanakuwa wana umuhimu kwako. Unajua yani kuna mtu akikukubali moja kwa moja ina umuhimu kwako. Yeah. So hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu kwa sababu mimi kwa kweli I'm working hard. Sawa. Naweza nikawa sijui sana lakini nafanya sana. I'm working hard. Kuwa hapo. Kwa changamoto kubwa ni hiyo, lakini I see kwamba saizi watu wengi wameanza kunikubali ambao mimi nilitamani wanikubali.
That's great. Baada ya challenges ile ambayo tunasema kwamba kuna hizi deals ambazo tunasikia kwamba TikTok au Instagram inalipa sana. Je, Mr. UK ni deals gani ambao tangu umeanza ushazipata na pia ni makampuni gani ambayo ushafanyia kazi mpaka sasa hivi?
Na kampuni nyingi ambazo nimefanya nazo kazi, lakini naweza nikataja hapa let's say labda mbili tatu. Ya kwanza ni Jefferson Zanzibar Tour. Nimefanya nayo kazi na ninafanya nayo kazi mpaka saa hizi. Nina Smartphone Center. Ninafanya nayo kazi na ninafanya nayo kazi mpaka sasa hivi. Elim Bridge ni watu wa scholarship, ninafanya nao kazi mpaka sasa hivi. Yeah, hizo ni deal zangu ambazo ni kubwa.
Ambazo pia zinakupatia kipato kizuri sana sana.
Yeah.
Okay, sasa kwenye kazi zako ambazo umefanya mpaka sasa hivi za content creating za TikTok na Instagram pia YouTube, ni collaboration ngapi ambazo unazokumbuka usha kufanya nao kazi kama ma content creator ambao wa Tanzania, labda nje ya Tanzania, ambao usha kufanya nao kazi ambao wamekupush pia?
Nje ya Tanzania ndo napanga kutoka, lakini ndani ya Tanzania nimefanya kazi na Kiredio sana. Content creator ambao nimecollaborate nao, nimecollaborate na nani huyo anamuita Leonardo.
Leonardo.
Yeah, nimecollaborate na Rais wa First Year, nimecollaborate na mwingine wanamuita nani, Chejeo. Yeah, au ni baadhi ambao nimewakumbuka.
Speaking of Kiredio, umefanya kazi sana na Kiredio ambapo collaboration yenu imekuwa ni kubwa sana. Imekuwa ni pana ambapo watu wengi pia wamemfahamu Kiredio kupitia wewe na pia wamemfahamu wewe kupitia Kiredio. Yaani imekuwa kama the brothers.
Yeah.
Umefanya nanili mlikutana vipi wewe na Kiredio kama msema okay bra, sisi tuna connection, let's do this?
Mimi Kiredio mara kwanza nilikutana naye Mlimani City. Nilikuwa mwenyewe kwenye issue zangu na yeye kwenye issue zake, nadhani ni 2021 kama sikosei. Yeah, tulikutana pale na wote tulikuwa tuko chafu mbaya. Hali ni mbaya.
Mmechoka.
Nahisi kila mtu mfukoni alikuwa na jelojelo ya kurudia nyumbani. Ndio hali tuliokuwa nayo, lakini tulivyozungumza tu the way, kwa sababu yeye alikuwa ananiona mtandaoni na mimi namuona mtandaoni, the way tulimeet, reactions, mazungumzo yetu yakaonyesha kwamba we have the same dream Ambacho tunakitaka.
Ese?
Kwa hiyo kuanzia pale ikawa rahisi sisi ku make bond na kutengeneza mfumo ambao mnauona sasa hivi. Yeah.
Bwana, huyu ni Mr. UK ambaye tuko naye hapa, lakini hadi nikwambie tumedhaminiwa leo na Nay Best Shoes, unaelewa? Kwa hiyo wale wadada wote ambao mnatamani kuvaa viatu ambavyo utavaa leo mpaka yani usahau sasa kumuomba mwanaume wako pesa kununua kiatu kingine.
Yeah.
Bwana, njoo Nay Best Shoes hapa Sinza, utajipatia viatu kwa bei rahisi sana sana sana. Bwana, speaking of shoes, Mr. UK, una mahusiano?
Lazima niwe na mahusiano. Mimi ni kijana sasa hivi, lazima niwe na mahusiano.
Mahusiano.
Yeah.
Hivi mpenzi wako, mahusiano yako na mpenzi wako yapoje? Aone kama okay, mpenzi wangu sasa hivi amekuwa star, labda DMs zinachafuka vibaya mno, Instagram, tuseme TikTok, aone wivu?
Mimi nadhani kwanza mwanamke wangu ni very strong. Yaani very strong brother, kwa sababu ni mtu ambaye anaamini kwamba hivyo vitu vinaweza vipo sawa, lakini visiwe sababu ya sisi kuleta mambo mengi. Na anajua kwamba, kwa sababu mimi nakwambia hata mtoto wako ukimwambia usiende kula kwa mtu fulani, even if ni mwanao, anaweza akafanya maamuzi ya kwenda kula kule. Si unajua?
Kabisa.
Yeah, na akarudi na usijue. So that is not a issue kwamba eti kuanze kumfuatilia, lakini unajua kwamba nikikwambia usile hautokula na nakuamini kama mwanangu bila kumfuatilia, na anaweza asiende. That's how hata yeye yupo hivyo, hajawahi kuhangaika mimi na simu yangu, hajawahi kuhangaika sijui mtu fulani, sijui kitu gani, hata kwenye komenti zangu labda haswa, yani haswa sidhani, yani kwenye komenti zangu anapita anaangalia basi.
Mpenzi wako Lakini she is a supporter kwa kazi zako unazofanya.
Yeah, anasupport sana.
Naona kabisa this is a woman of my dreams.
Naweza nikasema 50% kabisa. Mimi 50 kufanya kazi na yeye ni 50 mimi kuwepo hapa nilipo.
That's great.
Mwanaume ili awe mwanaume unatakiwa kuwa na mwanamke, si ndio?
Kabisa.
So kwa huu mfumo ambao tupo saizi na haya maisha tuliopo saizi, kuna eras nyingi zimeingia, mambo ni mengi. Cha muhimu na cha msingi ni kuwa mnasapotiana. Ina make sense sana ukipata shida ukienda kumwambia mpenzi wako ndo wa kwanza, kwa sababu ndo mtu ambaye anaweza kakaa aka discuss na wewe vizuri.
Nasapotiana.
Lakini kama unajua kabisa ni kijana, huna mwanamke ambaye wewe unaweza ukakaa ukaongea naye hivi, kuna sehemu unakosea na utaenda utajutia mbele.
Kabisa. Hivi Mr. UK, tuseme unampa asilimia gani mpenzi wako labda bahati mbaya pap pap tumekutania barabarani tukamfanyia change kama mpigie mpenzi wako simu
Ashafanyiwa, ashakutana na mtu wakampigia.
akakupigia wewe? Ah? Hivi na wewe haushtuki? Hiyo challenge ya mpenzi wako kufanyiwa kushtuka mara ya kwanza kama ningevuruga huku.
Hamna bwana, hivyo vitu vipo, lakini kinyozi bwana, unatakaje wewe mganga tena uje umgange? Mganga anatakiwa ajigange mwenyewe, au sio jamaa? Mganga anatakiwa ajigange mwenyewe.
Kabisa sana.
Mtu anaweza akaja huko, hamna.
Yeah.
Mimi nadhani mimi sipendi.
Yeah. Hebu kwanza tupige story hapa. Zile challenge za watu wanavunjiwa mahusiano yao. Hivi baada ya kuvunjika mahusiano ya watu, hivi nyinyi hamjawahi kukaa chini kusema jamani, tumekosea bwana. Hivi tufanye kitu warudishe kwenye mapenzi yao hawa watu?
Yeah, hizo zinakuwepo, lakini mimi sidhani kama sisi tunavunja mahusiano. Wanavunja wenye.
Wenyewe.
Yeah, sisi hatuvunji mahusiano. Sisi tunachokifanya, tunauchukua ukweli ambao ulikuwa hujui, tunakuwekea pale. So that is your decision. Uvunje yale mahusiano wewe, mahusiano yako yavunje, au uendelee na mahusiano yako. Ila sisi tumekupa ukweli kuhusu mahusiano yako.
Inaonyesha pia ya. Kwa hiyo tuseme kwamba 80% imewasaidia vijana.
Ya 80% mpaka 90% nadhani inasaidia, kwa sababu
Kwamba wakimwona kiredio au Mr. UK barabarani
labda wewe unanijua mimi, si ndio? Na unajua social media ilivyo saizi. Nikikuuliza swali labda nikakwambia ushai kuona kuna mtu amewahi kulalamika kuhusu Mr. UK na Kiredio wameharibu mahusiano ya mtu ambaye mahusiano yake yameharibika. Wanatushukuru, lakini wewe ambaye una makando kando yako huko ulipotoka na hujafanyiwa kile kitu, unajua kabisa mimi ndo mbaya kwenye mahusiano yangu.
Mbaya.
Ukija kuangalia ile video unaona wi huyu jamaa anakuja haribu mahusiano yangu, kwa sababu kuna vitu vyako unaficha.
Anaharibu mahusiano yako, yeah.
Ila ukweli ni kwamba watu ambao tumedili nao na sisi hatujawahi kumfuata mtu. Yaani mimi siwezi nikakufuata nikamwambia blaza, tumpigie simu mpenzi wako tufanye hivi, au blaza sikiliza, tutoke hapa twende huku, twende kwa mpenzi wako atakuwa sehemu fulani.
Yes.
Wanakuja wenyewe.
Speaking of the comments, mapokezi ya challenge mnazopata. Kuna of course kuna comments ambazo ni asi, lakini pia kuna comments ambazo ni chanya. Asi na chanya, yeah.
Vipi comments ambazo ni mbaya kwako unazipokeaje? Unaweza kwa sababu kuna comments ambazo reality zinaumiza, lakini unasema okay, nitapokea. Wewe unapokeaje comments ambazo ni mbaya kwako?
Kwa upande wangu mimi, cha kwanza najua kwamba katika kila jambo kuna pande mbili. Sawa? Lazima kuwe kuna ubaya, lazima kuna uzuri. Yaani hata ufanye nini brother kwenye hii dunia, hata ufanye nini, lazima watakao kukomentia vibaya watatokea, lazima watakao kusifia watatokea. Lazima kuwe na pande mbili. Na ukiona unafanya kitu hakina upande mbaya, basi jua kina shida. Umeelewa? Hiyo ndio ilivyo. Yaani ukiona at least kuna watu wanakuwa wanaongea kitu, unajua at least nimefanya kitu. Kwa hiyo mimi kwenye upande wa comment mbaya hazinisumbui kabisa yani.
Yeah. That's nice. Okay, tumalizie kwa kusema kwamba Mr. UK, una dreams gani katika maisha yako, katika career yako ya content creating? Una dreams gani? Na pia tukiongezea kwenye dreams, ukishalijibu hilo, pia una ndoto gani katika kuinua vipaji ambavyo kuna mtu ambaye anamwangalia Mr. UK kama mentor wake kwamba I wanna be like Mr. UK?
Mimi hapa kama mimi, cha kwanza nataka, obvious nataka nitoke. Kwa sasa hivi nataka nitoke nje ya nchi, niwe international. Nataka nianze kutengeneza content ambazo tutafika hapo juu, yani tutatoka nje ya nchi. Content creator wengi wa Tanzania, wengi sana wako hapa hapa. Umeelewa? Yaani akitoka sana ameenda Kenya. So I just want to penetrate, niwakilishe nje, na sina competition hapa ndani ya nchi kwa sasa. Competition yangu iko nje ya nchi. Na ndoto yangu ni kufika nje ya nchi.
Point.
Ndio maana vitu vyangu ninavyovifanya napenda kila mtu awe surprised na watu wengi wawe wanavielewa. Kitu kama hicho hapo. Na kuhusu vijana, speaking of vijana, kwa mimi bado sijafikia sana kufikiria kuinuka na watu kwa sababu ya vitu ambavyo navitaka bado vinani hold nivikamilishe, lakini muda ukifika nitaweka wazi kwamba I just want to help vijana.
Naam, basi neno la mwisho kwa watu ambao ni mafans wako ambao wanatamani pia kukuona siku moja, lakini leo wanapata bahati kwa kusikiliza katika the pod chat.
Aha, neno moja ni kwamba mimi kama mimi nashukuru kwanza nawashukuru sana kwa kunisupport cha kwanza, na bila wao mimi nisingekuwepo hapa. Asilimia kubwa ya nilipo ni mafans wangu. So wategemee vitu vizuri zaidi kutoka kwangu.
Naam. Bwana, ningesema kwamba mkamfollow Mr. UK kwenye platforms, lakini ni mtu ambaye anajulikana. Yaani ningesema kwamba ni shout out to the Mr. UK, TikTok, Instagram, lakini I know you all know Mr. UK and he is the one. Lakini shout out kwangu. Follow katika The Bizz TikTok, lakini pia The Bizz Online YouTube. Hiki kipindi ambacho tumekifanya kitaruka. Kwa hiyo kaa mkao wa kusikiliza historia mbalimbali za Mr. UK. Leo tumeko naye hapa, lakini kesho uzijua tutakuwa naye ambaye tunamfuata Mr. UK Marekani kumuoji huko akiwa na watu wakubwa zaidi. Bwana, till next time.
Yeah, I just think of
My name is Chris J na hii ni The Pod Chat.